Mambo vipi?
Ya safi, niko poa kabisa.
Uko poa? Mechi ya jana ilitaka kukalia kooni ndugu yangu.
Kwanza nikuambie, kwanza nikutaarifu kwamba mimi kwa jina naitwa Silva Hamis, official mume maarufu, ni mshabiki pekee nilioa. Na sio kuoa tu, nakuja na mke wangu uwanjani. Na sio kuja uwanjani, tunanunua jezi zote za Simba, ambapo yeye ni mshabiki wa Simba, mimi ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo kwa hilo kwanza nimemtendea haki, achague timu anayotaka na namtimizia vitu vyake anavyovitaka. Haya, tuendelee.
Hivi hapo hapo uliponiambia kwamba ni shabiki pekee ambaye ameoa.
Ndio.
Hivi ikitokea wewe umefungwa, mfano jana vile,
Yeah.
Simba ndo alikutangulia, ikatokea Simba ndo alikuwa na ushindi, nyumbani panakalika kweli?
Ndio. Ndio. Ya, nyumbani bana kalika, kwa sababu mimi kwanza mke wangu nishamjenga kisaikolojia kwamba kuna siku Simba anafungwa na kuna siku Yanga atafungwa. Na huwa siku tukicheza mpira kama ule wa dabi, huwa namwambia pika chakula cha mchana na cha usiku, unganisha two in one. Yaani baba yake pale kinapikwa ubwabwa pale, tutakula mchana na usiku. Sisi Waswahili, mimi si mdengeleko. Napika mchana, usiku tunaupakua tena tunakula. Maana akirudi yeye usiku kama amefungwa, simwambii hata sogeza glasi, na muacha zake. Kwa hiyo sitaki kumsumbua. Kwa hiyo tunapika kabisa, tukirudi hapa amefungwa, ameshinda, ngoma kila mtu anapakua chakula chake, tunalala fresh. Sisi mapenzi sio vita, si mapenzi urafiki.
Tupe idea, ilikuwaje mpaka ukaamua kuishi na mwanamke ambaye kwa upande wako ni mpinzani upande wa Simba, wewe ni upande wa Yanga?
Yes. Yeah.
Kwa sababu vijana wengi ukiwaangalia wanasema kwamba kama yeye ni shabiki wa Yanga basi atapenda akutane na shabiki wa Yanga mwenzie, lakini kwako wewe imekuwa tofauti kidogo.
Ndio. Unajua kwamba wife kabla sija kuwa mahusiano ni aliniambia pia kwamba mimi napenda siku moja niwe timu yako ya Young Africans. Lakini baada ya kumtolea barua ya uchumba nikamwambia kwamba mimi nataka nikuoe, akaniambia basi mkinioa na mimi naweza nikaja kuwa Yanga. Lakini baada ya kumuoa namwambia ingia Yanga, akakataa kuwa Yanga. Nikamwambia basi baki na timu yako ya Simba na usije tena Yanga. Ukija kwa mapenzi yako sikulazimishi. Kwa hiyo mimi naona kwamba nikiishi na nani sasa hivi natamani asirudi hata Yanga, kwa sababu napenda yani awe Simba baki vile vile, kwa sababu ni jinsi ninavyomcharula nasikia raha, jinsi ninavyomfunga na kumtesa najisikia raha, kwa sababu sina mtu mwingine wa kumnyanyasa wala wa kumsema. Mimi namsimanga yeye tu, namuonesha clip tu za Okello anavyomlambisha mtu tope, basi mimi vile ndo najisikia raha. Naomba tena asirudi, abaki na Simba yake hiyo hiyo mwanzo mwisho. Na naambia vijana wote, kama ukitaka kuoa, oa mke ambaye ni mshabiki wa Simba, kwa sababu kwamba kwanza utaenjoy, pili utamnyanyasa kwa vitendo vyako. Nimemnyanyasa mke wangu kipindi cha kina Mayele wewe mpaka sasa hivi bado namnyanyasa tu kipindi cha kina Okello. Kwa hiyo oa mke wa Simba ili umnyanyase.
Turudi kwenye mechi yetu ya jana. Simba alikutangulia kwa dakika 10, ukaja ukarudisha kwa dakika 10. Je, ule mpira wa jana ulikuvutia nini sana?
Mpira lazima univutie kwa sababu kwanza ni dabi kubwa Afrika. Kwa hiyo tulivyocheza na Simba ule muda ambapo wao sasa wametutangulia goli la kwanza, goli la pili. Katika timu za dabi za Afrika kikutangulia goli mbili kurudisha ni kazi sana. Lakini sisi Yanga Afrika tukatulia, tukasawazisha goli kupitia Dube Mpomolelo, goli la kwanza. Tukaenda mapumziko. Wachezaji wangu wamerudi vizuri wakiwa wanaelewana, wanasawazisha goli la pili. Yaani ni muelewano mkubwa sana. Na asikwambie mtu kusawazisha goli ambapo ushafungwa goli la kwanza, ushatanguliwa goli la pili, mtu anasawazisha. Hiyo ni akili kubwa sana. Bila hivyo mnaweza mkapoteana, mkafungwa hata manne hata matano. Lakini mpaka mnajipanga vizuri, mnasawazisha, hiyo ni akili. Mimi nawapongeza wachezaji wangu, nawapigia makofi. Aswa Nondo Mwamnyeto kapteni alikuwa na wakati mzuri wa kuwaelekeza wachezaji wake watulie, wakae staili ipi, wasiamaki, kwa sababu tulikuwa tuna linesman wetu kila tukitaka kushambulia linesman ananyosha kibendera. Kwa hiyo alikuwa anatukera kusema ukweli, na tulikuwa tunaona sasa kama anatutoa nje ya mchezo, lakini Nondo alikuwa anafuata wachezaji wenzake anamwambia tutulie, na kweli tumetulia. Ikabidi sasa tuseme tucheze mpira ambao sisi tunaujua, ndio ile pale unamkuta Pacome anachukua anapiga chenga watu wawili watatu anaenda mbele, kwa sababu ukivizia kwamba mpaka ije ndio uondoke nayo, linesman ananyosha shuka lake lile. Kwa hiyo sisi tunaona kama alikuwa anatu disappoint kwamba anaona kama anatuchanganya changanya hivi, bora wenyewe sisi tuende wenyewe katika mpira wetu tuliozoea. Kwa hiyo mimi katika lile jambo nikaamini kabisa kwamba Yanga tumefungwa goli mbili, Yaani hapa kurudisha, nilikuwa najipa imani kwamba tutarudisha, lakini nikasema sijui. Lakini kweli tulipofunga goli la kwanza tu tulivyosawazisha kipindi cha kwanza, nikasema hili linarudi. Hili linarudi. Yaani tumesawazisha goli la kwanza kipindi cha kwanza linarudi. Kweli Mungu si Bakari, hilo hapo limerudi.
Mungu si?
Mungu si Bakari wala mzee Mtupa, tumerudisha.
Ulijisikiaje baada ya kuona ile goli zimerudi zote mbili kwa mkupuo?
Kama kumbusu msichana. Umeoa blaza?
Bado sijaoa.
Umefanya uoe kwa sababu unapochelewa kuoa mke wako ndipo anapozidi kutumika huko na watu wengine.